Klabu ya Simba kupitia ukurasa wake wa Instagram umethibitisha kwamba mlinda lango wake namba 1 Musa Pinpin Camara amefanyiwa upasuaji na upasuaji umekamilika salama. Kilichobakia sasa ni mchezaji huyo kuanza kupata nafuu ya majeraha yake na kisha kutafuta fitness na baadaye kuweza kurejea uwanjani. Taarifa hiyo imethibitishwa kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa klabu ya Simba ambao waliposti picha inayomuonesha Musa Pinpin Camara akiwa kitandani amefunikwa na tayari amekwisha fanyiwa operation, ambapo hawakutuambia chanzo hasa kwamba alifanyiwa operation kutokana na tatizo gani au shida gani ilimpata, japo tunajua issue iliyokuwa inamkabili Camara ni majeraha ya goti. Lakini shida nyingine kwa upande wa Simba ni ishu ya majeruhi, ambapo bado kuna shida ya majeruhi, ambapo ukimtoa Musa Pinpin Camara ambaye amefanyiwa upasuaji, mchezaji mwingine pia ambaye bado anasubiriwa kwenda kufanyiwa upasuaji ni Abdulrazak Hamza ambaye naye amepata injury, ambaye alipata injury katika mchezo dhidi ya Young Africans kwenye ule mchezo wa Ngao ya Jamii ambapo Simba alipoteza kwa bao 1-0. Lakini mchezaji mwingine ambaye pia ni usajili mpya ambaye bado haujalipa mpaka sasa na hajaonekana uwanjani ni raia wa Kenya Mohamed Bajaber ambaye naye bado hajakaa sawa, kila kukicha majeraha yamekuwa kimwandama. Sasa kwenye ishu hii ya Bajaber, watu wa karibu wa mchezaji huyu wamesema nyota mwenyewe amekuwa akilalamika kwamba kila anapopewa taarifa kwamba mchezo unaofuata atacheza, unakuta kabla ya mchezo au siku moja kabla anapata majeraha kwenye mazoezi. Na baada ya wenzake kukaa kwa kina akamwambia, bwana hapa inabidi ujipange, ikiwezekana urudi Kenya then urudi tena Bongo ili uweze kuendelea. Lakini nyota huyo amesema kila kitu kitakaa sawa na anaamini mambo yake yatakwenda sawa na ataweza kuichezea klabu ya Simba kama vile ambavyo nyota wengi wa Simba walikuja wakapata shida, lakini baadaye walikaa sawa. Ndivyo ambavyo hata yeye anaamini kwamba ni swala la muda, muda wake utafika na ataweza kuvaa jezi ya wekundu wa Msimbazi na aweze kucheza. Changamoto kubwa kwake ni nafasi anayocheza ambayo imejaa watu wengi. Ukiangalia Mo Bajaber anacheza nafasi ya kiungo mshambuliaji.